Hamjambo watazamaji, tutasonga kwa leseni ya pili. Leseni ya pili tutakuwa tukiongea kuhusu mantiki. Inaandikwa hivyo. Mantiki. Mantiki inamaanisha logic. Logic inatusaidia kufikiria venye dunia inafanya kazi, na kwa shule ya chekechea watoto hufunzwa mantiki ndio waweze kueleza, kuongea kuhusu vitu kwa dunia. Nitawapa mfano ya kwanza ya mantiki. Haya, unaweza kuwa na hapa shule, hapa ni kuna mwalimu, kuna desk hapo, kuna kiti, kuna huyu mwalimu, kuna watoto, alafu hapa kuna kitu kingine kimoja. Alafu hapa mtu ataulizwa ni nini, ni gani, ni nini hapa, ni nini haifai. Hapa kuna mahali ambapo mwalimu huandika, kuna desk, kuna kiti, kuna mwalimu mwenyewe na kuna wanafunzi sasa. Ukiulizwa ni gani haifai, mtu anafaa kuandika ni hii, kwa sababu kuku haifai kwa darasa au shule. Mifano zingine ni kama kuna hiyo, kuna hiyo, kuna hiyo, alafu kuna kitu kingine kimoja. Alafu mtu atauliza ni gani haifai. Kuna kalamu, kuna kitabu, kuna rula na kuna paka. Na ni gani haifai? Ni paka. Paka ndio haifai. Sasa hilo ndilo leseni la mantiki, na kutakuwa na maswali mengi kama hizo. Mtu anaweza ulizwa pia kama kuna vitu kadhaa, na hapo unaona hilo ni umbo la dunia najaribu kuchora lakini siichori vizuri. Kuna mpira.
Tuseme kuna hiyo, alafu kuna hiyo. Ni gani ambalo halifai? Utaona hizi ziko na umbo za mduara zote, alafu hii ndio haifai, hii hapa. Haya, tumemalizana na mantiki.